Habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Zetu, karibu sana kwenye wakati huu ambapo tunapaza sauti katika masuala mbalimbali ambayo yanahusu malezi na makuzi ya watoto wetu, bila kusahau masuala mazima ya usawa wa kijinsia. Karibu sana, na kuletea kipindi hiki naitwa Hilda Ngaja. Karibu.
Akanifuata huko chumbani. Sasa shangaa taa inazima, mtu kaja. Kaja na taulo tu, kaja na kisu. Ananiforce kufanya mapenzi mimi na yeye. Baada ya hapo mimi nikawa nimemsukuma, yani watoto wote wakawa, nilivyopiga ile kelele watoto wote wakawa nini? Wakawa wamejaa ndani. Sasa wakasema baba, baba amemwona baba na taulo tu, vipi baba na kisu tena. Mimi nikamwambia akija mama, mimi nitakuja kumueleza kwamba ulinifuata na kisu kwenda kunibaka. Akasema usifanye hivyo, si utagombanisha ndoa yetu, si kaenda karudi. Nikamwambia sawa. Sasa mimi nikawa nimetoka nje, nikawa najifikiria kama leo kaja na kisu, kesho atakuja na nini? Sasa nifanyeje, nimwambie mama ama nisimwambie? Muda huo mama anagonga hodi, nikamfungulia geti. Nikawa nimewafungulia, akanikuta tu nalia. Unalia nini? Nikamwambia hamna. Kwa sababu nilimwambia nikisema nitagombanisha ndoa. Kilichofuata asubuhi nikaamka, nikafanya kazi zangu, nikamaliza. Naishi hapo Matembele. Nikafanya kazi zangu, nikamaliza, baada hapo nikaondoka. Sijui naenda wapi. Yaani nikaamua tu niondoke kwa sababu kama leo kaja na kisu, kesho atakuja na nini? Nikaondoka tu, sijui naenda wapi. Sijabeba nguo, nimeacha kila kitu. Nimeondoka kama nilivyo, sijui naenda wapi. Nikalala nje siku mbili. Kulikuwa kuna mjumba tu, ulikuwa ni haujamalizika kujenga. Siku ya kwanza nika nimeingia humo, nika nimelala. Siku ya pili nika natembea nanyosha barabara tu, sijui nakwenda, nanyosha barabara tu, nanyosha nanyosha. Yazana ikaanza kulia, sijui nini, nika nalia. Na maana nalala nje siku ya pili. Naenda wapi? Yaani sijui nakwenda. Kuna sehemu kwa kuna nyumba nyingi, nika nazunguka hapo hapo. Sasa watu wakasema, huyu mdada hii mara tatu namuona anazunguka, kwani vipi? Akameniita. Nikamwambia tunaomba msaada tu nilale kwa siku. Nika nimehadisia yani story yangu kidogo tu, wakawa wamenipeleka kwa mjumbe. Kunipeleka kwa mjumbe, mjumbe akasema hamna shida, tutampeleka wapi? Polisi. Na kweli ilipofika asubuhi wakanipeleka polisi. Polisi nikawaelezea yani hali yangu ilivyo hivyo. Yule mjumbe akamsema huyu binti naweza kuishi naye. Akasema sawa. Mapolisi wakamuuliza huyu binti ana pa kulala? Akasema ndio. Kila kitu ndio, atakula ndio. Yule mjumbe akamenibeba, nikanaishi kwake. Nyumba yake ni mabati tu, ni nne mabati tu, afu ana watoto watano sasa hivi, maana alikuwa na mimba akajifungua mwingine. Nikaa naishi pale kwake. Pale kwake nimelala siku moja tu, siku ya pili akanitafutia kazi Buguruni. Kwa nikaa nimeenda kufanya kazi Buguruni. Kila ninapofanya kazi Buguruni, mwisho wa mwezi anatumiwa hela yeye.
Tumeshuhudia mara kwa mara kwenye vyombo vya habari, tumesikia habari za watoto kufanyiwa ukatili, na mara nyingi zimekuwa ni habari zinakuja na kupita, tunaona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini maana yake ni nini? Uhalisia wake ukoje kwenye jamii yetu? Tunapokuwa tunazungumzia swala la vitendo vya ukatili kwa watoto, ina picha gani halisi? Hapa leo nimetembelewa na wataalamu. Niko na Bi Teresia Lihanjala, yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anaokoa watoto wanaofanyiwa ukatili. Kwa hiyo kazi yake kubwa anayoifanya katika jamii yetu pamoja na nyingine nyingi ni kufanya maokozi ya watoto ambao wanafanyiwa ukatili. Atakwenda kutupa hali halisi. Ukisikia mtoto amefanyiwa ukatili, anakuwa katika mazingira gani? Ni nini kinakuwa mbele yake? Lakini vile vile niko na mtaalamu wa saikolojia Abdullahi, ambaye atakwenda kutupa sasa upande wa kwenye saikolojia, athari zikoje kwa wazazi wa watoto hao, kwa ndugu wanaowazunguka watoto hao, lakini vile vile kwa watoto wenyewe ambao wanakuwa wamefanyiwa ukatili. Jamani, karibuni sana.
Nashukuru sana, asante.
Asanteni sana kwa kuja kwenye Sauti Zetu. Karibuni tupaze sauti pamoja. Teresia, umekuwa ukifanya sana maokozi ya watoto wanaofanyiwa ukatili na kwa miaka mingi umekuwa ukipita huku na kule Tanzania hii kuokoa watoto hao. Hebu tupe picha halisi ya mtoto ambaye amefanyiwa ukatili wa aina yoyote ambao unasema hii picha nataka jamii ijue, hii iwe ni sauti ya watoto, ili ambaye ana mpango wa kumfanyia mtoto ukatili aione picha hiyo, alafu afikirie upya na aone hakuna haja ya kufanya hivyo tena.
Asante dada Hilda. Ni kweli tumekuwa tukifanya kazi ya uokozi kwa watoto ambao wanapitia mambo ya ukatili, na Picha sio nzuri, picha ni mbaya, na ukatili uko aina nyingi ambao watoto wanakutana nao. Tuna watoto wa jinsi ya kike na ya kiume pia. Kwa miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunahangaika sana na watoto wa kike. Unakuta kuna kipindi tulipokea kesi mtoto wa darasa la 5, wale ambao wanaanza na miaka 6, sio hao wa miaka 10 na mbele. Sasa akiwa darasa la 5, yule mtoto alikuwa tayari amefanyiwa ukatili wa kubakwa. Sasa akawa hayuko tena ile na hali ya kupenda kwenda shule. Sasa mzazi nyumbani alikuwa anafikiri mtoto anaenda shule na shuleni mtoto hafiki. Kwa hiyo ilileta changamoto katika hali ya sintofahamu. Yule mtoto alikuwa anaishi mazingira ambayo hayampi tena amani ya kuishi. Na pasipo kufikiri mzazi au kufuatilia namna hiyo ya mtoto kuto kufika shule na nyumbani anaonekana yuko ametoka ameenda shule, mtoto alijikuta tu ametekwa na mtu ambaye asiyemfahamu, kawa anamweka ndani karibia miezi 2. Anamshindisha tu ndani, anamfungia huko. Sasa kiukweli mtoto akawa katika hali ngumu. Tayari ameshafanyiwa kitendo cha ukatili wa kubakwa na shuleni hafiki na nyumbani tena hakai. Huyu mtoto ipo katika hali ngumu sana.
Ni kwa mara ya kwanza ukikutana na mtoto ambaye yani unafika unapata taarifa kuna mtoto huku labda amebakwa au amelawitiwa, ukienda picha ya kwanza unaokutana nayo ya yule mtoto anakuwaje?
Picha ya kwanza ni muoga. Ni muoga kwa sababu tayari kwa kuwa amefanyiwa, na bahati mbaya dada Hilda, mzazi anakuja kugundua au jamii tunakuja kupata taarifa tayari ameshatendewa, yawezekana ni zaidi ya mara moja. Sasa ile hali ya kufanyiwa ule ukatili, huyu mtoto anakuwa anaona hakuna usalama tena kwenye maisha yake. Kwa hiyo hawezi kuonyesha ushirikiano kwa mtu. Kwa ile picha ya namna ambavyo unafika tu pale, unajitambulisha tu labda mtoto ujambo, kukuitikia kwake inakuwa ni ngumu, kwa sababu sasa hajui wewe ni nani na anajuaje usalama wake tena. Kwa hiyo sawa, ndio labda kutakuwa na mzazi wake yuko pale au mmeenda zaidi ya mmoja, lakini mtoto anakuwa hayuko tena kwenye ile comfortable ya kufanya afurahie ule ujio wa wageni. Tofauti na yule mtoto ambaye hajafanyiwa mambo ya ukatili, unakuta ni rahisi yeye kukupokea karibu na nini. Kwa hiyo picha ya kwanza tunayokutana nayo, mtoto anakuwa katika hali ya kudhoofu, ya kutokuonyesha uchangamfu, lakini pia ni katika hali kama anakuwa na maswali maswali hivi mengi. Kwa hiyo unaweza ukawa unamuongelesha asikujibu, anakuangalia tu. Sometimes wengine wanalia hivyo yani. Kwa hiyo unakuta wako kwenye picha ambayo sio nzuri.
Kaa vizuri. Mtaalamu wa saikolojia, hiyo kisaikolojia imekaaje
Kisaikolojia kwanza lazima watazamaji wajue hili jambo lina ukubwa gani kwenye saikolojia. Tunapozungumzia ukatili wa kijinsia, ina maana ni kitendo anachofanyiwa aidha ni mwanamke au ni mwanaume yenye lengo la kumletea maumivu ya akili, mwili, kiafya na pia na kiuchumi. Na haswa sasa hivi kwenye jamii zetu ukatili ambao unaoongoza sana ni ukatili wa kingono, haswa kwa watoto wa kike ilikuwa miaka hiyo, lakini sasa hivi pia ni kwa watoto wa kiume pia tunaona.
kwa watoto wa kiume pia?
Sasa kitendo akishafanyiwa mtoto, kwa kweli kunakuwa kuna madhara mengi ambayo mtoto anakuwa anakutana nayo. Kwanza kabisa, tukirudi katika theory za baadhi ya wanasaikolojia kuhusiana na maendeleo ya ukuaji wa watoto, mfano kama Erikson anazungumzia, kuna theory yake moja inaitwa trust and mistrust. Yaani kwamba mtoto anapofika umri wa miezi 18 mpaka miaka 2 na kuendelea, anakuwa anatakiwa awaamini wale caregivers wake, yani ina maana walezi wanaomlea. Sasa akishaona kwamba ni jamii ambayo ndio imemfanyia tukio kama hilo ambalo limemfanyia, anapoona labda hawa kina dada wanaenda kumtembelea kwa lengo la kunani, kwa hiyo anakuwa kashapoteza, kashakuwa na mistrust, yani inakuwa tena haamini tena mtu.
Ni tena mtu hivi kwenye hicho hapo hapo kwenye hiyo umri wa kuamini, kwenye hiyo huo umri wa kuamini, kwa sababu katika huo umri wa kuamini watu ndio tunaona watoto wengi wanakaa wanaofanyia ukatili wapo katika umri huo. Inaweza ile kuamini kwao ndo kunawafanya kunawaponza.
Yani kwa sababu yeye anakuwa kwa kipindi hicho anakuwa hajui mzuri wala mbaya. Sasa wale watu wanaomzunguka Umeelewa? Wale ambao watu wanamzunguka ndio ambao yeye anaweza akapelekea. Sasa kwa ukimfanyia tukio likamuumiza na akahisi maumivu, basi anatengeneza tena mistrust. Ina maana tena hapo anatengeneza unsafe and unsecurity, yani kwamba hana tena, hakuna usalama na wala hakuna ulinzi tena.
Hakuna usalama wala ulinzi
Kwa hiyo kwake hiyo inamletea picha ambayo ni mbaya na hiyo ina madhara sio hapo tu, katika maisha yake yote hadi huko baadaye. Kwa hiyo anakuwa haiamini dunia. Dunia anaona sio sehemu salama ambayo ya kuweza kufanyaje kuishi tena, na ndio maana sasa hivi tunaona kuna hadi watoto wameanza tabia za kujinyonga, ambao miaka ya nyuma vitendo kama hivyo vilikuwa lakini kwa serikali tunaona sasa hivi wanaripoti sana hivi masuala ya watoto wengi wanajinyonga.
kwa watu wazima.
Kwa hiyo unakutana na changamoto gani? Kwa hiyo anakuwa mtoto anakuwa anakosa tena msaada wa akili, wa kutuliza akili, na kama hivyo amezungumza pia issue ya kuto kujisikia kwenda shule kwa sababu anapata guilt. Tukisema guilt ni madhara ambayo yapo anajihisi yeye ni mkosaji, anajitia yani ana hatia, ana makosa, ni mkosefu.
Anajisi ana hatia, anajisi ana hatia.
Kwa hiyo anahisi labda anaweza akahukumiwa au akafanyiwa tena, na kwa ni kitendo ambacho sio kizuri sana. Ndio.
Sawa, Teresia, kwa mara ya kwanza huwa ni nani anakuwa anaripoti kwamba kuna tukio la ukatili? Huwa ni wazazi wenyewe au huwa ni nani huwa ndo wanaripoti kwenu zaidi?
Mara nyingi ni majirani, majirani.
Majirani.
Wazazi ni mara chache sana sana. Na wazazi, unajua majirani inakuwa rahisi kuripoti kwa sababu mtoto ni rahisi kuzungumza na mtoto mwenzie labda wanapokuwa kwenye kucheza. Na ule mwingiliano wa mtoto kwa mtoto ule ndio unaotusaidia sisi kupata hizo taarifa. Huyu ambaye hajafanyiwa ni rahisi kuzungumza kwa mzazi wake kwamba fulani amefanyiwa hivi na hivi, au majirani anaweza akawa ni rahisi kusikia kwa sababu kama tukio ulifanya wewe la ukatili, akilifanya mtu mwingine linakera. Kwa hiyo ni rahisi mtu mwingine kutoa taarifa anapogundua mmoja wapo wa majirani anafanya ukatili kwa mtoto. Kwa hiyo ni rahisi sana huyu jirani kutupatia taarifa kuliko mzazi.
Kuliko mzazi.
Na hata mzazi anaweza akawa anafahamu. Mfano unaweza ukamuuliza mzazi baada ya kuwa umepokea taarifa, unataka labda kujiridhisha. Mzazi anafahamu, kwa sababu wakati huo mtoto mwanzoni asipokupokea, tunajaribu kutengeneza urafiki naye, kumwaminisha sisi ni watu salama, anatupa ushirikiano, anazungumza. Sasa unataka kujua kwa mzazi, je, alifahamu kabla ya majirani? Ukizungumza naye wengine utasikia mimi nilikuwa tu namsikia sikia anasema. Mfano labda mtu anayemfanyia huo ukatili ni ndugu, maana sasa hivi ndugu sana wa damu ndio anafanya hayo mambo ya ukatili. Aliniambia. Sasa unajua hawa ni watoto, saa ingine vinalopoka lopoka tu vimaneno, labda kasikia mtu huko. Yani ni watu, wazazi wamekuwa kama ni watu ambao hawawaamini watoto kile wanachozungumza. Sasa na namna ya kufikisha ujumbe watoto wanakuwa hawana kwa wazazi. Hakuna yale malezi ya kumfanya mtoto awe safe, yani anapofanyiwa ukatili au anapoona dalili azungumze kwa mzazi.
Awe huru kuongea na mzazi.
Ni kwa mfano vile inapofika muda wa chakula, tunafahamu chakula kinaliwa wapi. Kwa hiyo mtoto atacheza, lakini anajua hii ni meza ya chakula. Kulala tunalala kitandani. Lakini sehemu au mazingira ya kumfanya mtoto haya, sasa kuna namna ya kuweza kuzungumza kwa yule ambaye anapitia ukatili. Familia nyingi hakuna huo utaratibu. Kwa hiyo mtoto anazungumza, mama aidha anapika. Mama, mimi labda yule mjomba mimi sitaki kulala naye leo. Ndio unaanza hivyo na kofi juu. Toka hapa, unanisumbua. Labda anafua. Sasa ni kama mzazi anaona mtoto anamuinterfere kwenye zile shughuli zake. Lakini kumbe mtoto ndo kimemjaa, anatamani kuzungumza.
Anataka kusema.
Kwa hiyo tunaposikia kwa majirani, unaporudi kwa mzazi, unagundua mzazi alijua, alielewa, yani alipata taarifa mapema. Ila sasa kwa sababu anaona sijui ni mtoto, yeye anaona kwamba kwa sababu yeye hamfanyii, ni hakuna mtu anaweza akamfanyia ukatili mtoto wake. Kwa hiyo anakuta changamoto hapo.
Abdullahi, hiyo ni kuto kukubali au ni kweli wanajua hawaamini? Yaani unajua kuna ile mimi najua mwanangu ile ninayo nakataa, au ni
Alichokizungumza hapa ni ukweli kabisa. Tupo kwenye jamii ambayo wazazi hawana muda na watoto, hawana muda wa kulea, na ndio maana utakuta pia Serikali nayo pia imeliona hili na kufikia hatua ya kusema kwamba sasa hivi kuanzia umri fulani mpaka umri fulani watoto hawataki kwenda shule za boarding. Ni kwa sababu walishaona haya mambo kwamba tunatengeneza kizazi ambacho wazazi sasa hivi tumegoma kulea watoto wetu.
Kabla hatujafika kwenye swala la boarding, nilikuwa nataka wazazi wengi hawaripoti. Teresia ni mtu ambaye anakwenda, yani kwa siku unaweza kuwa unapata kesi 3-4, ni nyingi kwa siku mpya, 3-4 ambazo huwa anazifanyia kazi vizuri, lakini wazazi wengi walishajua hawaripoti. Maana yake nini?
Yani wazazi kinachopelekea mpaka kuto kuripoti, kwanza wanaona si shame, aibu, kwamba aibu na haiwezekani kwamba mwanangu au kashafikia hatua ya kuharibikiwa, sio kweli, anakataa. Na ndio maana hata anapoanza kwa ile hatua ya awali, hata ushirikiano kwa wanaharakati kama hao inakuwa ngumu kupewa. Lakini sasa baadaye akishapata ule ushahidi, akishaona, inakuwa ni too late, anakuwa kashachelewa tayari katika kumwokoa nani? Mtoto. Kwa hiyo sasa hapo ina maana tunarudi kwa wazazi na wale walezi. Mtoto anatakiwa akaguliwe mara kwa mara, achunguzwe mara kwa mara. Usimwachie nafasi yoyote mtoto wako, hata kama uko busy kiasi gani, lazima umwachie nafasi, ukae kwa ukaribu uweze kumchunguza mara kwa mara, na kila tabia anayoonyesha ambayo ni tofauti, lazima uichukulie hatua kubwa.
Tutakuja kwenye tabia ambazo ni za tofauti. Mtazamaji wa Sauti Zetu, mada tuliokuwepo nao hewani ni vitendo vimekuwa vingi vya ukatili, vitendo vimekuwa vingi, lakini ni nani ana hali halisi ikoje? Tumesikia vitu vingi, lakini hali halisi ikoje? Leo tuko na mwanaharakati. Mwanaharakati ni mkurugenzi wa shirika la Macho kwa Jamii ambaye amekuwa akifanya maokozi ya watu wanaofanywa ukatili kwa siku. Simu tu ambazo mimi na yeye tunawasiliana naye ni zaidi ya 4 au 3-4 kwa siku, unashangaa watoto wa umri tofauti. Lakini tupate mapumziko kidogo, tukirudi bado niko na wataalamu wangu hapa. Tumerudi tena kwenye Sauti Zetu na bado tunajadili mada ile ile inayosema kwamba hali halisi ikoje ya tunapokuwa tunazungumzia masuala mazima ya vitendo vya ukatili kwa watoto. Na hapa niko na mtaalamu mwanaharakati ambaye amekuwa akifanya maokozi ya watoto wanaofanyiwa ukatili kila iitwapo leo, lakini niko na mtaalamu wa saikolojia Abdillah, mtaalamu wa saikolojia. Tunataka kuangalia tabia ambazo mtoto aliyefanyiwa ukatili anaweza kuzionyesha.
Sawa. Kwanza lazima tujue tabia ni kitu gani. Tabia kipo katika ubongo wa binadamu ambazo zenyewe ndo zinasababisha huyu mtoto, yaani zile matendo ambayo mtoto anaweza akaonyesha au hata mtoto anaweza akafanyaje akaonyesha. Sasa kuna zile tabia ambazo mtoto akishafanywa ukatili wa kijinsia anakuwa anaonyesha emotional, yani kihisia, vile vile physically, namna ambavyo anavyotembea au anavyo interact na watu wengine, anavyojihusisha na jamii, na vile vile kwa kifamilia unaweza kumwona mtoto akawa ni muoga sana, tofauti na ulivyomzoea. Yani ukaona tu anakuwa muoga kwa vitu vidogo, hasa mzazi unapokuja au mtu mgeni. Kwa hiyo hapo unaweza ukaanza viashiria hivyo kwamba huyu uoga, inawezekana kuna mtu kashai kumdhuru. Issue nyingine anaweza akawa na aibu sana, shyness, aibu kupitiliza, hawezi kukaa kwenye, kwa mfano wakati wa kikao cha familia hawezi kukaa au kula pamoja. Na upande wa watoto wa kiume anaweza pia asikae kwenye vitu vigumu. Hiyo ndio tabia ambayo ni kubwa sana. Kwenye vitu vigumu hawezi kukaa, kwenye stuli hawezi kukaa. Kwa hiyo tunawashauri wazazi, mtoto wa kiume asikae kwenye, yani kuna muda sio anakaa sana kwenye sofa, mwambie akae kwenye kitu kigumu kama ni stuli. Kama akishaanza kufanyiwa hawezi kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukahisi kuna tabia ambayo anayo. Vile vile chuki, anaweza akawa anamchukia kama ni ndugu wa karibu, anaweza akamchukia mjomba, anaweza akamchukia baba mdogo, au akamchukia mfanyakazi wa kiume au wa kike kama ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo utaanza kujua kwa nini huyu amchukie huyu.
Au kwa nini mtoto wa kike amchukie baba yake mzazi, kwa nini amchukie? Au mtoto wa kiume kwa nini amchukie baba yake? Kwa sababu anawezekana kuripoti kashindwa, kwa hiyo ile tu defensive mechanism akaamua chuki, anachukia. Kwa hiyo ukishaona hapo ujue ni tatizo, mgogoro huu unatokea wapi? Au anamchukia jirani au mange, au kuna taarifa anaweza akawa anakufikishia nusu nusu kwamba fulani anataka kusema au asemi, kwa sababu umbane, umtengeneze mazingira rafiki aweze kusema. Lakini pia tabia nyingine ambayo anaweza akaonyesha ni mwenendo anavyotembea, kwa sababu tabia pia, hata mtu anavyotembea nao pia ni tabia. Kama mtoto wa kiume mwangalie anavyotembea, je, anatembea kikakamavu, kikomavu? Mwangalie mwenendo wake, kwa sababu akishafanyiwa vitendo na mfumo wa hormones unabadilika, mfumo wa hormones pia unabadilika. Kwa hiyo hata yeye pia zinapungua zile nani zake, hormones zake za kiume zinapungua. Kwa hiyo zikishapungua na behave kama mwanamke.
Na yule wa kike
Na wa kiume na hivyo hivyo, inawezekana sasa yeye kwa namna yake mtoto wa kike anakuwa ni msiri sana, vitu vingine anakuwa ni msiri, anapenda kujifungia sana, anapenda kuwa mpweke muda mwingi, ili mradi msije mkamstukia. Kwa anaweza kukutana na migogoro kama hiyo, au sasa anaweza aka attempt zile suicide nini zile attempt, anaweza akatamani kujinyonga, ukaona siku kataka mimi naweza nikajiua kwa vitu kama hivyo.
akatamani kujiua.
Au pia anaweza akawa ni mdadisi sana wa mambo ambayo sio ya kawaida kwa mtoto kwa umri wake kuweza kufanya kuyazungumzia. Anaweza hivi, mfano mtu akifanyiwa hivi, au utaona huyu mbona ana vitu, auliza vitu ambavyo kwa mtoto wa kawaida ni vigumu. Sasa kavijuaje? Unaweza kujua huyu huenda anafanya au ashashuhudia watu za kufanya. Kwa hiyo viashiria viko vingi sana.
Teresia, ushirikiano wa kwenu na wazazi katika kusaidia watoto ambao wanafanyiwa vitendo hivi vya ukatili unakuwaje?
Ushirikiano ni mdogo mdogo sana. Unaweza ukajitoa kufuatilia hizo kesi kama vile tunavyokuwa tunawasiliana. Kwa hiyo mzazi anaweza akawa amekusikiliza kwa pale mwanzoni, anaweza kuonyesha ushirikiano, lakini mbele huko mzazi lazima aache awafuatilie. Kwa hiyo hata ukienda tena ukajaribu kuulizia, unajua sisi ambao ndio wenye mashirika madogo tulioanzisha kwa sababu ya ile hali ambayo mwenyewe kwanza ulishapitia ukatili. Kwa hiyo tunatamani kuona mtoto mwingine asifanyiwe, na kama akifanyiwa basi zile haki zake zipatikane. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kufuatilia, mama imekuaje, umefikia wapi? Atakupa ushirikiano mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, anakata. Kesi ziko zinaishia tu polisi, mahakamani. Mama vipi? Hukumu inasemaje? Ah, mimi nimeenda, mwenzangu ananizungusha tu, kumbe atakwenda hajaenda.
Hakwenda.
Kwa hiyo ushirikiano wa wazazi bado ni mdogo, ni mdogo sana. Na huwa kuna wakati natamani wazazi wajue, unajua tupo kwenye dunia yenye utandawazi. Hivi vitu viko yani vinaongelewa sana. Mtoto usipomsaidia akapata haki yake, atakuja kupokea taarifa kuna mtoto alifanyiwa ukatili afu mzazi wake akafuatilia, na baadaye yule mtu aliyemfanyia ukatili labda akahukumiwa, labda hivyo. Yani kuna taarifa
Ukijiona yeye hakufuatiliwa,
hakufuatiliwa. Kwa hiyo yani mzazi ajue kabisa anatengeneza uadui kati yake yeye na mtoto wake. Na hiki kitu wazazi wakichukulie serious. We mwenyewe tu hapa dada Hilda ni mke wa mtu, si ndio? Tunajua matumizi halali ya ndoa. Yaani vile tu ukianza kutaka kuguswa katika hali sio salama, ni ile unashtuka, inakuwa na katika hali sio tena ya kawaida. Sasa hebu pata picha kwa mtoto wako namna ambavyo amefanyiwa hicho kitendo cha ukatili. Unapata wapi moyo wa kutulia, eh? Yaani kuto kushughulikia, yani ni namna gani unaweza ukawa na moyo ambao wa kusema
kuto kushughulikia hili nalipuuzia.
nalipuuzia au usema kwamba shauri lake. Mimi nachukuliaga hivyo, yani kama mzazi anaona kwa vile hajafanyiwa yeye ni mtoto. Sasa we mtu mzima, hii ni ngumu kwa huyo mtoto inakuwaje? Kwa hiyo wazazi wajitahidi, ushirikiano ni mdogo sana, mdogo.
Ushirikiano ni mdogo. Mwana saikolojia, ushauri wako kwa mzazi?
Ndio. Ushauri kwamba kwa wazazi ambao wananisikiliza na kunitazama kwamba tuwaheshimu watoto, tuheshimu faragha za watoto, tuheshimu miili ya watoto. Ikiguswa basi paza sauti, Ikiwezekana haki yake ipatikane, kwa sababu mtoto wako wa leo ndio mlezi wako wa baadaye. Kwa hiyo ukimharibu huyo mtoto akawa labda kaka poa au akawa dada poa kutokana na ukatili wa kingono ambao alioupitia, hivi ashumwe baadaye mlezi wako ushazeeka, anakuwa ni kaka poa, hivi anakuwa katika mazingira gani? Au ndio ushakuta labda ni dada poa, au tu kwa sababu hizi zina madhara kiakili, baadaye mtoto anaweza akawa baadaye akaja kuwa na mtumiaji wa marijuana, sio, umeelewa, mtumiaji wa vitu vikali, kwa hiyo anakuwa tena akili yake haijatulia. Kwa hiyo kukulea wewe mzazi inakuwa ni shida, utaanza kujilaumu, kumbe kosa ilianzia huku na wewe mwenyewe mzazi ndio ulisababisha.
Ilianzia utotoni
Kama ungetafuta haki ingepatikana au suluhisho au ungemlinda, ina
au ungemlinda.
Kwa sababu kuna wazazi pia wanafanyia watoto ukatili.
maana
Yeah.
wazazi wao wenyewe wanaofanyia vitendo vyao vya ukatili hivyo vipo haswa. Pia wanaume pia ni sababu kubwa, kwa sababu tunakuja katika mfumo wa ego, super ego na id katika akili ya binadamu, hivyo vitu huwa vinafanyika sana.
Tuna vitu vingi sana mtazamaji wangu ambavyo tunaweza kuvijadili katika masuala mazima ya malezi, usawa wa kijinsia na ukatili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtaalamu wetu tutakuja kukuita tena. Kitu ambacho mimi leo hapa naondoka nacho kutoka kwa wataalamu wetu ni kwamba wazazi tusifumbie macho vitendo vya ukatili ambavyo watoto wetu wanafanyiwa. Wapate haki. Sisi wenyewe kwanza wazazi tuliowazaa tuwalinde, lakini ndugu tulioaminiwa tuwalinde watoto ambao tunakaa nao katika familia zetu, ili tuje kupata basi vijana wa kuja kutulea tunapokuja kuwa watu wazima. Jamani, asanteni sana kwa kushiriki kwenye Sauti Zetu. Tumepata sauti kweli kweli. Hii ni Sauti Zetu, usiondoke. Kwenye dondoo za malezi leo nataka niongelee swala zima la malezi na dini. Mzazi, ni jukumu lako wewe kuhakikisha kwamba unamfundisha dini mtoto wako. Si lazima uwe mwalimu wa dini, lakini kama mzazi tunaamini kabisa unao nafasi kubwa ya kuweka kitu cha kiimani kwenye maisha ya mtoto wako. Sali naye, soma naye vitabu vya dini, ongea naye hadithi na ambazo zipo katika vitabu vya dini yenu. Kila ambacho wewe unakiamini kihamishe, kipeleke kwa mtoto wako. Asiishie kwenda kanisani na kwenda msikitini, na wakati mwingine wewe mwenyewe huendi. Nenda naye ili apate kujifunza kitu kutoka kwako. Neno lako litamsaidia yeye kuweza kuifahamu dini yenu vizuri. Sasa hivi tunaambiwa maadili yameshuka, watoto hawafati dini, lakini hawana mifano mizuri. Wewe ni mfano gani katika swala hilo? Unaamini dini, unapata nafasi ya kusoma Biblia au Quran, soma naye ili aweze kujua kwamba wewe unafahamu nini, aweze kujifunza kutoka kwako pia. Hizi ni dondoo za malezi leo. Shukrani za dhati kwako mtazamaji wangu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Asante sana, naamini kuanzia sasa tutaendelea kuwatunza na kuwalinda watoto wetu na kuwaheshimu pia. Nishukuru sana wageni wangu niliokuwapo nao hapa leo. Asante kwa Teresia Lihanjara, mkurugenzi wa Macho kwa Jamii, ambaye amekuwa ni mwanaharakati mzuri sana wa kufanya maokozi ya watoto wanaofanyiwa ukatili katika jamii yetu. Bila kumsahau Abdullahi Mlapakolo, yeye ni mwanasaikolojia lakini vile vile ni mwalimu wa watoto wadogo. Asante sana timu nzima ya RUFFO kwa kutengeneza kipindi kizuri. Ni asante sana Henry Manyasi, bila kumsahau Alexandra Paul, Amos Mhando, Latifa Miraji na wengine wote ambao wameshiriki moja kwa moja katika kufanikisha kutengeneza kipindi hiki, bila kusahau Trezor ambao wameweza kutusupport kwenye production ya kipindi hiki na Ndesag Design ambaye amekuwa akitupa mavazi mazuri kama tunavyoonekana tunapendeza, ni kazi nzuri ya Ndesag Design. Basi mpaka wiki ijayo kwenye Sauti Zetu, mimi naitwa Hilda Ngaja, kwa heri.